Ni Jumamosi ya Oktoba 22, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wawekezaji wa Morocco kufanya uwekezaji wenye tija katika sekta za kilimo, viwanda pamoja na utalii kutokana na jinsi serikali inavyotoa kipaumbele kwenye sekta hizo. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Harris Kapiga.
Hii ni ziara ya Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco aliyoifanya siku chache zilizopita nchini Rwanda. Yamesalia masaa machache tu kabla ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hajaungana na Watanzania kumpokea mfalme huyo akiwa na ujumbe wa zaidi ya watu 1000 wanaozuru nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 5. Kabla ya kuwasili kwa ugeni huo mkubwa, tayari baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchini Morocco wamewasili nchini na leo wamekutana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anatumia nafasi hiyo kuwakaribisha.
It is no doubt that Tanzania is one of the booming business hubs in Africa, today boasting enormous potentials in investment. By saying this, I'm not trying to blow our own trumpet, but simply stating the facts. For over the past decade, we have put in place the most conducive investment environment you can think of.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage, kabla ya kumkaribisha makamu wa rais, akatumia nafasi hiyo kutoa neno kwa wawekezaji hao.
Provides therefore an opportunity to the business communities from both countries consolidate and strengthen their economic ties through trade and investment. This is in line with the policy of the fifth government in Tanzania of promoting economic growth and sustainable development through industrialization.
Kongamano hilo la wawekezaji wa Morocco na Tanzania limeandaliwa na Benki ya BOA Africa, huku likihudhuriwa pia na wadau wa sekta binafsi.